Assalamu alaikum mtazamaji wa tvImaantz na msikilizaji wa Radio Imaan. Karibu katika makala ya wiki ambapo leo tunaangazia suala zima la ufugaji wa nyuki. Makala hii imeandaliwa na Hassan Ninga kwa ushirikiano na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, ofisi ya Kanda ya Mashariki, na msimulizi wako ni mimi Saad Juma Shemalamba. Leo tukiwa tunazungumza kuhusu nyuki na uvunaji wa asali, tunakuletea simulizi kutoka mkoa wa Morogoro, hususan wilaya ya Gairo, eneo lililobarikiwa kuwa na mazingira mazuri kwa ufugaji wa nyuki kutokana na uwepo wa misitu, milima na maua ya asili yanayowavutia nyuki kuzaliana na kuzalisha asali kwa wingi. Nyuki ni viumbe wadogo lakini wenye umuhimu mkubwa sana katika maisha ya binadamu na mazingira kwa ujumla. Kila mzinga una mpangilio maalum wa maisha ambapo kuna malkia nyuki, wafanyakazi na madume, kila mmoja akiwa na jukumu lake. Nyuki hawa hukusanya chavua na nekta kutoka kwenye maua na kupitia mchakato wa pollination huzalisha asali, huku pia wakisaidia mimea kuzaliana. Hii ina maana kwamba nyuki si muhimu kwa asali pekee, bali ni muhimili mkubwa wa uzalishaji wa mazao ya kilimo na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla. Suala hili hata katika vitabu vya dini limetajwa, kwa mfano kwenye Quran sura Nahli ambayo ni sura ya nyuki, sura ya 16 aya 68 mpaka 69 inasema:
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Na Mola wako akamfunulia nyuki, jitengee majumba katika milima na katika miti na katika yale wanaojenga watu, kisha kula katika kila matunda na ufuate njia za Mola wako zilizorahisishwa. Katika matumbo yao hutoka kinywaji cha rangi mbalimbali, ndani yake mna tiba kwa watu. Mwisho wa nukuu. Mtazamaji, ni kujuze kuwa katika upande wa kiuchumi, ufugaji wa nyuki ni fursa muhimu sana kwa vijana na wanawake, kwa sababu hauhitaji mtaji mkubwa wa ardhi kubwa. Kwa kutumia mizinga ya kisasa, mfugaji anaweza kuvuna asali mara kadhaa kwa mwaka na kupata kipato kinachosaidia maisha ya kila siku. Katika kuhakikisha fursa hii inanufaisha jamii, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Kanda ya Mashariki imekuwa mstari wa mbele katika kuanzisha na kusimamia miradi ya ufugaji nyuki.
Katika kuwaelimisha watu, kuhamasisha watu katika shughuli mbalimbali za usimamizi misitu na ufugaji nyuki. Ninao wataalamu wa ufugaji nyuki hapa, watafafanua zaidi kwa undani ufugaji wa nyuki unatusaidiaje. Hiki ni kitengo cha resource management na sana sana sehemu ya publicity and extension, yani habari na uenezi kwa lugha nyingine. Inatoa elimu kwa watu jinsi ya kuhifadhi mazingira, utalii ekolojia, pamoja na ufugaji nyuki.
Leo tukiwa katika eneo la Msingisi, tunaye mhifadhi mwandamizi wa TFS Kanda ya Mashariki, Happiness Kivuyo, ambaye anatuelezea maana halisi ya ufugaji wa nyuki. Anaeleza kuwa ni shughuli inayounganisha uhifadhi wa mazingira na uchumi wa mtu mmoja mmoja.
Ufugaji nyuki ni kitendo cha kukamata makundi na kuyatunza kwa lengo la kupata yale mazao ya nyuki kutokana na jinsi tunavyoyahitaji katika jamii. Inawezekana ni kwa mfumo wa kibiashara au kwa ajili ya kupata chakula. Lakini ukiacha hiyo, pia kuna swala la uchavushaji ambao ni faida nyingine ambayo tunaweza tukapata kutokana na nyuki hawa tunaowafuga.
Aidha, anafafanua mambo muhimu ya kuzingatia katika ufugaji wa nyuki, ikiwemo kuchagua eneo sahihi lenye utulivu, usalama na uwepo wa maua ya kutosha.
Kitu cha kwanza, ukiacha kwamba mfugaji anapaswa kutambua eneo ambalo anatakiwa kulianzisha manzuki liwe na sifa ambalo linatakiwa kuanzisha manzuki ile ya nyuki kwa kufuata maeneo ya malisho na maeneo yenye maji, lakini pale mbali na maeneo ya ya vilimo vyenye kutumia madawa mengi. Lakini pia anatakiwa atambue kalenda ya ufugaji nyuki ambayo itampa mwongozo yeye katika kufuatilia shughuli zake na kuendesha shughuli zake za ufugaji nyuki.
Pia anabainisha kuwa ufugaji wa nyuki una misimu yake ambayo mfugaji anatakiwa kuifahamu ili kupata mavuno bora zaidi.
Kuna misimu mikuu minne ambayo ni msimu wa kujijenga, msimu wa mtiririko wa asali, msimu wa uvunaji na msimu ule wa ukame ambao ndio kipindi ambacho kunakuwa hakuna chakula kabisa. Kwa hiyo katika eneo hili la Gairo, katika manzuki yetu ya Msingisi, msimu ambao tupo sasa ni msimu wa mtiririko wa asali ambao kuna shughuli kadha zinazo zikafanyika katika manzuki, ikiwemo mojawapo ni uvunaji wa asali. Na uvunaji wa asali katika msimu wa mtiririko wa asali unategemea na makundi yalivyo, kwa sababu makundi yanatofautiana. Kuna makundi makubwa ambao uzalishaji wao ni mkubwa. Kwa hiyo mfugaji anapaswa kuyatembelea makundi yake. Kama kuna makundi ambayo yanakuwa ni mazuri katika uzalishaji, basi anaweza akafanya uvunaji.
Baada ya maelezo hayo, tunaelekea katika eneo la kuvuna asali ili kushuhudia hatua kwa hatua mchakato huu. Katika uvunaji wa asali, jambo la kwanza ni kuhakikisha unavaa mavazi maalumu ya kujikinga dhidi ya madhara ya nyuki. Ni wazi kuwa licha ya asali kuwa tamu, mchakato wa kuivuna unahitaji umakini na uangalifu mkubwa. Aidha, mfugaji anatakiwa kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini mzinga unaofaa kuvunwa kwa wakati husika.
Uchunguzi, tunafanya uchunguzi kwenye makundi ya nyuki ambaye yale tunatarajia kwenda kuyavuna. Ya njia za kufanya uchunguzi kujua kwamba ili kundi linastahili kuvunwa ni kwamba tunaangalia uzito wa mzinga wenyewe, lakini pia tunaangalia na ukubwa wa kundi. Kwa hiyo kabla ya kulichagua kundi huwa tunapita kwa ajili ya kuyainua makundi, kuangalia uzito wake, lakini pia kuangalia ukubwa wa kundi.
Baada ya hapo, mzinga hufunguliwa kwa utaratibu maalum unaolenga kulinda nyuki na kuhakikisha ubora wa asali unabaki kuwa salama.
Pata makundi ambayo tunastahili kuyavuna, sasa tunakwenda tunashusha kwenye miti husika, alafu tunapeleka kwenye stand. Sisi kwetu hapa Gairo tunatumia manzuki ambayo ni ya kwenye miti. Kwa hiyo uvunaji kwa kwenye miti unatakiwa pia uwe na stand. Kwa hiyo tunachukua lile kundi ambayo tumeshalifanyia uchunguzi, tunaliweka juu ya stand. Baada ya kuliweka juu ya stand kundi hilo, tunalipulizia kidogo na bomba la moshi. Bomba la moshi linatusaidia kwamba kuondoa mawasiliano kati ya kundi la nyuki, lakini pia bomba la moshi linasaidia pia kuwalevya nyuki wasiwe wakali sana wakati tunakwenda kuchukua asali ambayo ni chakula chao. Kwa hiyo tunapuliza kidogo bomba la moshi kwenye mdomo wa kuingilia, lakini pia na kwenye mfuniko kama kuna sehemu kuna matundu yoyote ambayo nyuki wanatumia kwa ajili ya kutoka ndani ya mzinga na kuingia.
Baada ya hapo, mzinga hufunguliwa kwa utaratibu maalum unaolenga kulinda nyuki na kuhakikisha ubora wa asali unabaki kuwa salama.
Kwa hiyo tutafungua kwa upande wetu wa kwanza kuangalia, je, huo ni upande wetu husika ambao tunauhitaji kwa ajili ya kufanya uvunaji wa asali. Utafungua upande wa kwanza, ukimaliza tutafungua pia upande wa pili. Upande mmoja utakuta ni upande ambao sana sana huwa anataga mayai na kuweka na ndio upande ambao malikia anakaa na nyuki matoto ndio yanakaa huko. Lakini pia upande mwingine utakuta ni upande ule ambao anaanza kuweka asali yake kwa ajili ya msimu wa njaa. Kwa hiyo sisi upande ambao tunakwenda kufanya kazi ni ule upande ambao utakuwa una asali. Kwa hiyo tukishajua kwamba ni upande gani kati ya kulia na kushoto ambao umeweka asali, huwa tutaendelea kufungua hapo hapo kwenda mbele na kuangalia ni masega gani ambayo yamekomaa na yanastahili kuvunwa. Ili kujua kwamba hili sega linastahili kuvunwa na limekomaa, huwa asali yake inavyokuwa kwenye sega inakuwa imekuwa sealed. Utaona kuna masega mengi, lakini kuna baadhi mengine yanakuwa hayajawa sealed. Yakiwa hayajawa sealed, inamaanisha bado nyuki wanapunguza kiwango cha maji kwenye asali ile walioweka kwenye sel, ili kwamba itakapofikia kiwango cha maji husika ambacho kwa kawaida kwa asali ya nyuki wakubwa kiwango cha maji kinatakiwa kiwe 18%. Kwa hiyo wakishapunguza Wakishapunguza kiwango cha maji kwa kiwango hicho, huwa kwa kawaida nyuki wanaifunga ile seli ya asali kwa ajili ya kuweka chakula chake cha baadaye. Wanapoifunga hivyo, inasaidia kwamba ile asali inakaa kwa muda mrefu, haiharibiki, na hiyo ndio inakuwa ni asali sahihi kwa ajili ya matumizi ya chakula chao pia na matumizi ya binadamu.
Hatua inayofuata ni uchakataji wa asali, ambapo huzingatiwa usafi na ubora ili kuhakikisha bidhaa inayopatikana inafaa kwa matumizi ya binadamu.
Kwa hiyo tukishavuna hayo masega ambayo yanakuwa sealed, ambayo yanakuwa yameshakomaa, huwa tunayaweka kwenye vyombo vyetu ndoo, lakini process ambayo inafuatia ni kwa ajili ya uchakataji, kuitoa asali katika test ya, yani katika masega kuipeleka katika kimiminika, ambapo huwa tunaichukua tunaiprocesia, sio huku kwenye manzuki, huwa tunaiprocess katika ofisi zetu.
Katika hatua hii, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania pia inatoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kujiunga na ufugaji wa nyuki kama njia mbadala ya kujipatia kipato huku wakichangia uhifadhi wa mazingira.
Nipende kutoa rai kwa wananchi kufika katika ofisi zetu za TFS ambao tunatoa elimu hii ya ufugaji bure kwa nadharia, lakini pia kwa vitendo kama mtu anapenda kujifunza zaidi. Lakini pia ni waase wafugaji pamoja na wadau wengine katika kipindi hichi ambacho tunaenda kwenye kipindi cha uvunaji. Jiandae vizuri kwa kujua ni vitu gani tunavihitaji kipindi cha uvunaji, kwa kuandaa vitendea kazi vyako ambavyo ni salama na safi kwa ajili ya uvunaji na uchakataji na utunzaji wa asali zako.
Kwa ujumla, ufugaji wa nyuki katika sehemu ya Gairo si tu shughuli ya kawaida ya kiuchumi, bali ni daraja la kimaendeleo linalounganisha binadamu na mazingira yake. Kila tone la asali linabeba simulizi ya misitu iliyohifadhiwa, maua yaliyostawi na juhudi za jamii inayothamini rasilimali zake. Ni wazi kwamba nyuki ni walinzi wa mazingira na wachangiaji wakubwa wa uzalishaji wa chakula, huku asali ikiwa ni zawadi ya asili yenye afya na thamani kubwa kiuchumi. Hivyo basi, kulinda nyuki ni kulinda maisha, na kuendeleza ufugaji wa nyuki ni kuwekeza leo na kesho bora ya jamii. Kwa juhudi za Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania pamoja na ushirikiano wa wananchi wa Gairo, ndoto ya kuwa na ufugaji endelevu wa nyuki inaendelea kuwa kweli inayoshikika, ndoto inayogeuka kuwa kipato, afya na uhifadhi wa mazingira kwa vizazi vijavyo. Asanteni kwa kuungana nasi katika makala ya wiki. Mimi ni Saad Juma Shemalamba. Kwa niaba ya mwandaa wa makala hii Hassan Ninga pamoja na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS kanda ya Mashariki, tukutane tena wakati mwingine.